Washanga.
Kulikoni? Mbona kushangana?
Naona tushaanza kushindana humu ndani.
Nishindane nini mimi na wewe mtoto mdogo?
Ni kweli mimi mtoto mdogo sana kwako, lakini nina hekima kukushinda wewe mtu mzima.
Mtu mzima kwa utu uzima gani nilokuwa nao mimi? Mtu mzima nanyolea bati mie, nachambia bahari. Nina utu uzima gani mpaka kutaka kunishangaa kiasi hicho?
Kwa hiyo umeshaanza kujifanyisha unavaa vinguo vyako ili umtege mtoto wako, si ndio?
We koma wewe. Mwenda wazimu wewe. Yaani mimi nimtege mwanangu? Unajitambua kweli? Au unakisikia unachokiongea?
Najitambua na nakisikia pia ambacho nakiongea. Kwa sababu mtu mzima kama wewe huwezi kuvaa mavazi kama hayo mbele ya mtoto wako, tena wa kiume. Ulishawahi kuniona mimi nikavaa mavazi humu ndani? Kama sio kumtega mtoto wako ni nini?
Kwa huo uelewa wako mdogo kwamba mtu akivaa hivi anamtega mwanae au mtu akivaa hivi anakuwa hana heshima, mimi naona wewe sasa ndio huna heshima. Ni heri ninayevaa hivi lakini sifanyi udangaji kuliko wewe unayejistiri unajikuta mpaka unavaa sijui au mnaita majuba ambaye unashindwa hata kukaa na mtoto wako. Unashindwa hata kumheshimu shangazi yako. Alokuambia kuvaa suruali ni kukosa heshima ni nani? Ala,
Inauma eh? Sasa basi ndio hujirekebishe na hayo mavazi yako ambayo unavaa ya ajabu ajabu. Sihitaji upuuzi humu ndani kwangu. Alafu kingine, kwa sababu hujazaa wewe, ndio maana unajiona siku zote bado ni mtoto mdogo, si ndio? Ujirekebishe.
wewe anayejiamini hapigi kelele. Mbona pambe, mbona kutokujiamini? Wewe unajikuta wa mjini? Tutakutia tugu ovyo, kiuno kaa nyivi.
We simu yako mbona inaitaita sana, ina nini hiyo lakini?
Jamani Kevoni, sishakwambia achana naye.
Niachane nayo kivipi yani? Mbona simu inaita masaa yote afu niachane nayo? Wewe umeshindwa kuipokea?
Baba, mbona hutaki kunielewa? Hivi angalia watoto wanaopita barabarani wanavyotushangaa. Yaani tunagombana kisa kitu kidogo tu. Yaani simu ndio inafanya mimi na tugombane kweli? Kwa nini uniamini kiasi hicho?
Simu hiyo kwa nini inaita sana? Simu hiyo kwa nini isipokelewe? Kwa nini isipokelewe hiyo simu lakini? Hebu nipe nione kwanza hiyo simu yenyewe. Nani anapiga?
Nielewe basi mume wangu, sishakwambia na maana.
Nione simu, nione nani anapiga huyo. Sasa hii namba mbona imepigwa mara nyingi sana haijapokelewa? Yaani tangia kule ndo alikuwa anapiga namba moja tu. Afu haijapokelewa.
Achana naye bana. Sasa niko naye, yaani kitu kidogo tu kinakuanzisha hivyo.
Yaani wewe unaona kitu kidogo lakini mimi naona kitu kikubwa sana. Yaani haiwezekani mke wangu simu toka kule inapigwa afu ipokei, alafu mimi nione kitu kidogo tu. Serious, hata wewe ungechukuliaje hii kitu?
Baba, mbona hutaki kunielewa? Hivi angalia watoto wanaopita barabarani wanavyotushangaa.
Yaani mimi sijali watu watuonaje njiani, watuone vipi, ninachojali kwa nini simu inapigwa sana na namba ni moja tu. Kwa nini?
Sasa jamani Kevo, ndo unanifanyia hivyo. Yaani kisa simu tu ndo tunagombana kweli?
Hebu shika kwanza mkoba wako, yaani
Nisamehe basi mume wangu.
tuondoke bwana.
Koma nisamehe baba.
Samahani.
Hivi huyu mwanaume yuko wapi mpaka sasa hivi? Na njaa. Nampigia simu zangu apokei. Hivi ana shida gani huyu? Hana ubinadamu hata kidogo.
Kwanza mimi naogopa huko ni mjini, hata sijuani na watu. Sijui nimekuwaje, nimekuwa mjinga kiasi hichi.
Ndoa yangu mimi nani elemea.
Twende dukani.
Dukani kufanya nini?
Sasa twende.
Lakini si kila kitu kipo nyumbani.
Twende bana.
Basi twende, twende, twende. Kwani umenileta dukani kufanya nini?
Nataka fresh.
Yaani unitoe kule afu unilete huku unataka hiyo fresh?
Ndio, mimi nataka fresh. Sio unauliza nini? Kuna hujanisikia au?
Wewe dada, kwani fresh shilingi ngapi hapo?
Shilingi 100.
100? Yaani ndo nitoe kule unataka kitu cha 100? Unataka hiyo fresh ngapi kwa?
Nataka mbili.
Wewe dada, mpe za 10,000.
Mimi sitaki ngoma, nataka mbili.
Ndo ukale vizuri sasa, maana unataka hiyo fresh mbili za nini? Chukua za 10,000 zingine utazitia kwenye ndoo utakula pole pole, sawa? Basi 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 mama, basi. Mpe mbili mama, mpe mbili, mbili.
Hapo sasa, sio kwa nakatakata nini?
Hapo umelizika eti? Ah, twende.
Niachie bwana, hem niachie. Kwanza nakuonesha hapa nyumbani kwangu nani? Hem niachie.
Hebu nisikilize kwa makini. Hakuna mtu anayeweza kunielekeza hapa nyumbani. Yaani hawezi kutokea hata mtu mmoja anielekeze kwa mtu nimpendaye. Hebu nielewe basi. Hivi unapata wapi nguvu ya kunifokea? Kwa hiyo mimi kukupenda ndio imekuwa sababu ya kunichukia, au kukupenda mimi imekuwa ugomvi, si ndio? Hebu elewa basi kwamba nakupenda. Siku zote nimeeleza hisia zangu kwako kwamba nakuelewa. Ni kitu gani ambacho kinakufanya unichukie, unione mimi kama mbaya? Kitu gani nilichokufanyia kibaya zaidi? Elewa basi hisia zangu, naongea ndani ya chembe ya moyo wangu, na kama ingekuwa rahisi basi ningepasua hata moyo uangalie upendo. Nina upendo ambao yani umejaa ndani ya moyo wangu, umefunga, hakuna sehemu hata moja ambayo imeachia. Yani nakupenda wallahi kabisa.
Wewe kichaa nini? Si nishakukataa, si uondoke. Kwa nini unanifuatafuata? Ukiambia utakiwi uelewi au?
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Hivi unaelewa neno nakupenda? Kuna muda najiuliza, huyu aliyeumba upendo hivi aliwaza kwamba sisi tunaumiaje? Hivi unaelewa ndani ya moyo wangu naumiaje? Nakupenda. Elewa, mkono na vidole vitano, kimoja tukikikatwa maumivu yake unaelewa? Ndivyo hivyo na wewe pia unavyoendelea kunikatili naumia sana. Nakupenda. Unataka nifanye kitu gani ili uniamini kwamba mimi nakupenda? Na nishakwambia kabisa, mimi napenda wanawake fulani hivi, mwanamke mnene hivi mwenye mashavu. Kwa hiyo kabisa, yani umeamua kabisa kuniumiza, umeamua kabisa nitoe machozi kwa ajili yako. Hebu nielewe basi kwamba nakupenda. Nipe nafasi hata moja basi ili nikuonyeshe tu upendo wangu.
Nishakwambia sikutaki, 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 elewa Kiswahili. Ondoka nyumbani kwangu. Mlango uliojia ndio utokee. Haya toka.
Najua ipo siku utanielewa tu. Ila ujue nakupenda.
Brai,
Niambie mke wangu.
ni mara ngapi nakwambia achana na vitu vyangu kuniingilia? Hivi mara ngapi nakwambia hivyo wewe? Ni mara ngapi nakwambia uache kunifuatilia kwenye vitu vyangu? Umeshaniharibia mara ya kwanza. Umeona haitoshi na sasa hivi unataka tena kufuata nyayo zile zile kuniharibia tena, si ndio?
Mke wangu, sielewi una maana gani kuniambia.
Tangu lini ukashika simu yangu?
Ah, simu mke wangu. Ah, simu mke wangu. Hamna, hii simu nilikuwa naangalia vitu kwenye internet mke wangu. Kuna sehemu fulani panaandikwaga Ajira Portal. Sasa kwenye ile Ajira Portal ile kuna ajira pale zinakujaga mke wangu, kwa tunakuwaga tunaangalia mle ajira chochote kitu.
Koma wewe. Ajira kwenye simu yangu. Umenisaidia kuweka bando? Tangu lini ajira zinapatikana kwenye mtandao? Una akili sawa sawa wewe?
Hamna mke wangu, siku hizi tulivyosoma sisi kwa ajira tu moja kwa moja tunajisajili kwenye Ajira Portal. Kwa hiyo ukishajisajili tu kwenye Ajira Portal mke wangu, kwa hiyo ajira zikitoka popote serikalini, sehemu yote serikali ikitoa tu ajira. Kwa hiyo humu kwenye simu sisi tukienda tu kusuggest hapo ajira unaitaka, una apply, kila kitu unajaza form, alafu mambo mengine yanaendelea kwa unakuwa unaangalia tu kwenye simu, taarifa zote unazipata tu, unashangaa tu naitwa kwenye interview mke wangu, lakini mimi sikuwa na nia nyingine yoyote zaidi ya hiyo.
Naomba iwe mwanzo na mwisho. Marufuku kukuona umeshika simu yangu. Nitakuwa Brai. Jichanganye.
Basi sawa mke wangu, hilo limeisha. Mimi sikuwa na nia mbaya kwenye simu yako. Alafu mbona kama vile umevaa mtoko wewe unaenda?
Yako ni maono, vitendo wanaoifanya wenzako. Nilitaka pesa ya sare, ulishindwa kunipa. Pesa ya mashono umeshindwa kunipa. Na ulikuwa unajua kwamba nina shughuli, lakini hata kimoja umeshindwa kunitimizia. Nimepata. Na ndio hivi naenda shughulini. Sasa basi, sihitaji nirudi hapa nikute mtoto ana shida yoyote. Sihitaji nirudi hapa nikute mtoto ana njaa wala shida yoyote ile humu ndani.
Lakini mke wangu, mimi ukuniambia kwamba ninunue sare, ukuniambia kwamba nitoe hela mshoni. Na mimi tu mke wangu ulinipa kama taarifa tu. Na hata hivyo mimi mke wangu, kama humo unapo apply ajira kwenye simu, naweza nikapata bahati mke wangu nikapata kazi pia nikautunza wanangu, nikautunza wewe na mwanangu mke wangu. Sasa sidhani kama kutakuwa na ubaya hapo.
Nataka ndani nipakute pasafi. Sijui unanielewa.
Kuhusu usafi mke wangu haina shida, hata asubuhi nijideki pia. Na hata hivyo mimi shangazi huwa ananisaidia saidia sana kufanya usafi. Mbona hakuna ubaya mke wangu, ile kitu imekaa sawa.
Brai, na huyo shangazi yako. Huyo shangazi yako. Nadhani sasa hivi naona michezo ya ajabu ajabu ndani kwangu inaanza. Sitaki mambo ya ajabu ndani kwangu Brai. Shangazi yako naona kishaanza kukutega, si ndio eh? Mmeanza kutegana mtu na mtoto wake. Ni mavazi gani ambayo mshangazi yako anavaa humu ndani kwangu ambayo hata mimi mwenye nyumba mwenyewe sijawahi kuvaa? Sasa basi, kama mnatakana, mnategana na huyo shangazi yako, naomba mkategane huko, sio hapa ndani kwangu. Brai, nitakuja nikufanye kitu kibaya. Natoka. Ole wako nikute tofauti wowote humu ndani.
Ndoa yangu mimi inanielemea. Ndoa yangu mimi inanielemea. Moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi. Nabeba kimya changu na macho yamejaa.